Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiwe mzigo katika safari ya maisha yako. Usikubali kuwa mzigo katika safari ya maisha yako. Ni somo zuri, na mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usiwe mzigo katika safari ya maisha yako. Mtu ambaye ni mzigo katika safari ya maisha yake ni mtu asiye na mabadiliko. Kile kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno tubuni manake ni mabadiliko. Msisitizo wa Mungu siku zote ni mabadiliko. Huwezi kuwa na maongezeko kama hauna mabadiliko. Na mabadiliko yanayozungumzwa hapa ni mabadiliko ya tabia na mabadiliko ya kimtazamo. Musa ili amwone Mungu ilimlazimu abadilike tabia na mtazamo. Kile kitabu cha Kutoka 3:3 Biblia inasema hivi: Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Kwa hiyo Musa ili aweze kuyaona maono makubwa lazima abadilike kimtazamo. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 13 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo Mtume Paulo anachosema hapa, alikataa kuwa mzigo katika safari ya maisha yake, akaamua kukubali mabadiliko. Kwa hiyo muda uliposogea, umri uliposogea, Paulo alikubali kubadilika. Alibadilika tabia, alibadilika mtazamo. Na wewe katika safari ya maisha yako, kubali kubadilika, vinginevyo unakuwa mzigo. Huwezi kuona mambo makubwa katika maisha yako isipokuwa umebadilisha tabia na mtazamo wako. Fikiri tu kwamba wewe una miaka 20, lakini unafikiri kama mtoto wa miaka 5, unafanya kama mtoto wa miaka 5. Uwe na uhakika wewe utakuwa mzigo kwenye maisha yako, lakini utakuwa mzigo kwenye maisha ya jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo usikubali, amua kubadilika. Kile kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza na mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali mabadiliko katika maisha yako, ukabadilika tabia, ukabadilika namna unavyoangalia vitu, uwe na uhakika utakula mema ya nchi. Mabadiliko huwa yana gharama. Kuna nyakati itakulazimu ukubali dharau. Kuna nyakati utakubali watu wapite juu ya mgongo wako ili ufike mahali ambapo unataka ufike. Vinginevyo ni ngumu sana. Tabia zako na mitazamo uliokuwa nayo inaweza kuwa kizuizi cha kufanikiwa kwako kwenye maisha, na unaanza kuwa mzigo kwa maisha yako, lakini kwa jamii inayokuzunguka. Unataka ndoa yako iwe na furaha, ni rahisi sana. Badili mtazamo, badili tabia. Wewe ukibadilika, wale wanaokuzunguka watabadilika. Kipindi cha Mfalme Ahasuero kulitolewa tangazo la kuangamizwa kwa Wayahudi wote. Mordekai, mtu wa mabadiliko, aliposikia hizo taarifa ya hilo tangazo kwamba Wayahudi wote wanaenda kuangamizwa, yeye haikumsumbua. Alikubali kubadilika. Unapokubali kubadilika, kuna neema ya Mungu inakuwa juu yako, kukufungua macho yako uanze kuona kama vile Mungu anavyotaka kuona wewe uone. Unapokubali mabadiliko, kumbuka mabadiliko ni gharama. Hakuna mabadiliko yasiyo na gharama. Kwa hiyo unapokubali yale mabadiliko na gharama zake, neema ya Mungu iko juu yako. Kwa hiyo Mordekai akaanza kuona, badala ya kuona mauti au kifo, akaanza kuona uzima. Na alipoanza kuona uzima, akaanza kuona yampasayo kufanya ili ule uzima uwe halisi kwenye maisha yake na uwe uhalisi katika taifa la Israeli. Kwa hiyo yale yampasayo akayafanya, na taifa la Israeli likapona. Na wewe kwenye maisha yako hivyo hivyo, ukikubali kubadilika, ukikubali kubeba gharama za mabadiliko, uwe na uhakika utaona mambo makubwa Mungu akifanya kwenye maisha yako. Vinginevyo utakuwa mzigo kwenye maisha yako na mzigo kwa jamii inayokuzunguka. Petro na wenzake walifanya kazi usiku kutwa bila mafanikio, hawakupata kitu chochote. Kumbuka, Petro na wenzake walikuwa na uzoefu mkubwa baharini, walikuwa wamebobea kwenye mambo ya uvuvi, lakini haikusaidia. Walihitaji mabadiliko kimtazamo na kitabia. Kwa hiyo Petro na wenzake wakakubali mabadiliko. Ilikuwa ni kitu ngumu, lakini walikubali gharama ya mabadiliko. Kwa hiyo maelekezo waliopewa na Yesu waliyapokea kwa imani, wakatupa jarife kama walivyoelekezwa, wakapata samaki wengi sana, wengi mno. Na wewe katika maisha yako unapokubali mabadiliko, ukaachana na uzoefu uliokuwa nao, utamwona Mungu katika viwango vya juu sana. Ukakubali kuacha ujuaji, ukapata maarifa ya Mungu, maisha sio magumu kama unavyofikiri. Ukikubali mabadiliko. Siku zote katika maisha yako, unapoona mambo ni magumu, kubali kubadilika. Mambo yanakuwa ni mepesi. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe umekubali kubadilika. Unapokubali kubadilika, utaanza kuona fursa ambazo wengine hawazioni. Kuna mahali kutakuwa kuna malalamiko, wewe hautalalamika kwa sababu unajua siri ni kukubali mabadiliko. Unapokubali utaanza kuona vitu ambavyo watu wanalalamika, wewe utakuwa unaona njia ya kuvuka. Kile kitabu cha Ufunuo 2:9, Biblia inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Kwenye bracket, ukisoma Biblia yako, neno lakini utajiri imeandikwa kwenye bracket. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Kwa hiyo Mungu msisitizo wake hapa ni kwamba wewe pamoja umeishi maisha ya kimaskini, mimi umaskini wako naujua, Dhiki yako naijua, lakini wewe ni tajiri. Ulichotakiwa tu ni kubadilika unavyowaza, ni kubadilika tabia yako. Huo mtazamo uliokuwa nao umekufanya uishi maisha ya kimaskini. Misimamo yako imefunga fursa za maisha yako. Tabia yako imezuia yale mema yasikujie. Hata wale watu niliokuinulia wameshindwa kukufikia kwa sababu ya tabia ulizonazo. Wewe utajiri. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako mtafute Mungu, mlingane Mungu ili ubadilike katika eneo ambalo limekuwa kizuizi cha kufanikiwa kwako. Maana Mungu amekufanya kuwa chumvi ya ulimwengu ili wewe uwe baraka. Huwezi kuwa baraka kama wewe mwenyewe hauna mabadiliko. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.